Mwenye majuto, mtu anayetetemeka asikiapo neno lako. Msiogope enyi kundi dogo, maana Baba yenu amependa kuwapeni ufalme. Tukisema hatuna dhambi, twajidanganya wenyewe, bali ukweli haumo ndani yetu. Bali tukiziungama dhambi zetu kwa toba na uaminifu, Mungu ni mwaminifu na mwenye haki na atatuondolea dhambi zetu. Kwa hiyo tuungame mbele zake Baba yetu sote. Baba uishie milele, mbele zako vitu vyote vinatetemeka, bali kupitia kwa mwanao twakaribia kiti chako cha enzi. Tumeasi na kukataa kutenda mema, mioyo yetu imelemewa na dhambi. Turehemu, e Bwana, usituhesabu makosa yetu. Tujalie furaha ya msamaha na utujazie mioyoni mwetu utukufu wa yeye aliyekufa na kufufuka kwa ajili yetu, Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Mwenyezi Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye hupendezwa na kuridhia toba, wafu huwa hai, waliopotea humrudia Bwana. Wema na fadhili za Bwana zitawafuata siku zote za maisha yenu, nanyi mtakaa nyumbani kwa Baba, kwa Bwana milele. Amen.
Wamebarikiwa waishio nyumbani mwako.
Wataziimba sifa zako siku zote.
Jina la Bwana litukuzwe. Bwana Yesu asifiwe.
Jina la Bwana litukuzwe.
Utukufu uwe kwa Baba aliye asili ya vitu vyote.
Utukufu kwa Mwana aliyefanyika mwanadamu. Utukufu kwa Roho Mtakatifu mwenye kutuwezesha, Bwana Mungu wetu milele. Haleluya.
Nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu, nitasema siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika. Oh, nitaingia, nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe, shangwe kuu, nitasema siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni. Oh, tutaingia, tutaingia lango lake na sifa moyoni, tutaingia kwa shangwe, shangwe kuu, tutasema siku njema tutaingia, tutaingia lango lake na sifa moyoni, tutaingia kwa shangwe, shangwe kuu, tutasema siku njema Bwana, tutafurahi kufika mbinguni. Nilifurahi waliponiambia twende nyumbani kwa Baba. Nilifurahi waliponiambia twende nyumbani kwa Baba. Nilifurahi waliponiambia twende nyumbani kwa Bwana. Nilifurahi waliponiambia twende nyumbani kwa Bwana.
We remain standing for the Psalm of the day, Psalm 45. Beautiful words stir my heart. I will recite a lovely poem about the king, for my tongue is like the pen of a skillful poet. You are the most handsome of all. Gracious words stream from your lips. God himself has blessed you forever. Put on your sword, O mighty warrior. You are so glorious, so majestic. In your majesty, ride out to victory, defending truth, humility, and justice. Go forth to perform awe-inspiring deeds.
Your arrows are sharp, piercing your enemies' hearts. The nations fall beneath your feet. Your throne, O God, endures forever and ever. You rule with a scepter of justice. You love justice and hate evil. Therefore, God, your God, has anointed you, pouring out the oil of joy on you more than on anyone else. Myrrh, aloes, and cassia perfume, your robes. In ivory palaces, the music of strings entertains you. Kings' daughters are among your noble women. At your right side stands the queen, wearing jewelry of finest gold from Ophir. Listen to me, O royal daughter. Take to heart what I say. Forget your people and your family far away, for your royal husband delights in your beauty. Honor him, for he is your Lord. The princess of Tyre will shower you with gifts. The wealthy will beg your favor. The bride, a princess, looks glorious in her golden gown. In her beautiful robes, she is led to the king, accompanied by her bridesmaid. What a joyful and enthusiastic procession as they enter the king's palace. Your sons will become kings like their father. You will make them rulers over many lands. I will bring honor to your name in every generation. Therefore, the nations will praise you forever and ever. Glory to the Father, Son, and the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever shall be. Amen.
Somo letu la kwanza tunalipata katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ni ya 10 mstari wa 12 hadi 22, then 11 mstari wa kwanza. Deuteronomy chapter 10 verse 12, chapter 10 verse 12, then chapter 11 verse 1. Na sasa Israeli, Bwana Mungu wako anataka nini kwako ila umche Bwana Mungu wako na kwenda katika njia zake zote na kumpenda na kumtumikia Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, kuzishika amri za Bwana na sheria zake ninazokuamuru leo upate uhai. Tazama, mbingu ni mali za Bwana Mungu wako, na mbingu za mbingu, na nchi na vitu vyote vilivyomo. Tena Bwana aliwafurahia baba zako na kuwapenda, akawachagua wazao wao baada yao, naam, na ninyi zaidi ya mataifa yote kama hivi leo. Basi zitahirini goti za mioyo yenu, wala msiwe na shingo ngumu, kwa maana Bwana Mungu wenu yeye ndiye Mungu wa miungu na Bwana wa mabwana, Mungu mkuu mwenye kuogofya, asiyependelea nyuso za watu wala hakubali rushwa. Huwafanyia yatima na mjane hukumu ya haki, naye humpenda mgeni akimpa chakula na mavazi. Basi mpendeni mgeni, kwa sababu ninyi wenyewe mlikuwa wageni katika nchi ya Misri. Mche Bwana Mungu wako, mtumikie yeye, ambatana naye na kuapa kwa jina lake. Yeye ndiye fahari yako na yeye ndiye Mungu wako aliyekutendea mambo Haya makubwa ya kutisha uliyoyaona kwa macho yako. Baba zako walishukia Misri na watu 70, na sasa Bwana Mungu wako amekufanya kama nyota za mbinguni kwa wingi. Kwa ajili hii mpende Bwana Mungu wako na kushika siku zote mausia yake na amri zake na hukumu zake na maagizo yake. Na hili ndilo neno la Bwana.
Speak to my soul, dear Jesus. Speak thou in tenderest tone. Whisper in loving kindness, thou art not left alone. Open my heart to hear thee, quickly to hear thy voice. Fill thou my soul with praises, let me in thee rejoice. Speak thou in softest whispers, whispers of love to me. Thou shalt be always conqueror, thou shalt be always free. Speak thou to me each day, Lord, always in tenderest tone. Let me now hear thy whisper, thou art not left alone. Speak to thy children ever, lead in the holy way. Fill them with joy and gladness, teach them to watch and pray. May they in consecration yield their whole lives to thee. Hasten thy coming kingdom, till I, dear Lord, we see. Speak thou in softest whispers, whispers of love to me. Thou shalt be always conqueror, thou shalt be always free. Speak thou to me each day, Lord, always in tenderest tone. Let me now hear thy whisper, thou art not left alone. Speak now as in the old time, thou didst reveal thy will. Let me know all my duty, let me thy love fulfill. Lead me to glorify thee, help me to show thy praise, gladly to do thy bidding, honor thee all my days. Speak Be always conqueror, thou shalt be always free. Speak thou to me each day, Lord, always in tenderest tone. Let me now hear thy whisper, thou art not left alone. Speak thou in softest whispers, whispers of love to me. Thou shalt be always conqueror, thou shalt be always free. Speak thou to me each day, Lord, always in tenderest tone. Let me now hear thy whispers, thou art not left alone.
Somo letu la pili linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 23 mstari wa 12 mpaka 35. Matendo ya Mitume sura ya 23 mstari wa 12 mpaka 35. Acts 23 verse 12 to 35. Nitasoma. Kulipopambauka, Wayahudi wakafanya mapatano, wakajifunga kwa kiapo kwamba hawatakula wala hawatakunywa hata wamuue Paulo. Na hao walioapiana hivyo walipata zaidi ya watu 40. Nao wakaenda kwa wakuu wa makuhani na wazee, wakasema, tumejifunga kwa kiapo tusionje kitu hata tumuue Paulo. Basi sasa ninyi pamoja na wazee wa baraza mwambieni jemedari amlete chini kwenu, kana kwamba mnataka kujua habari zake vizuri zaidi, na sisi tu tayari kumuua kabla hajakaribia. Mjomba wake Paulo akasikia habari za kuotea kwao, akaenda akaingia ndani ya ngome, akampasha Paulo habari. Paulo akamwita akida mmoja akasema, mchukue kijana huyu kwa jemedari, maana ana neno la kumwarifu. Basi akamchukua akampeleka kwa jemedari, akamwambia Paulo, yule mfungwa aliniita akataka nikuletee kijana huyu kwa kuwa ana neno la kukuambia. Yule jemedari akamshika mkono, akajitenga pamoja naye kando, akamuuliza kwa faragha, una neno gani utakalo kuniarifu? Akasema, Wayahudi wamepatana kukuomba umlete Paulo chini kesho, ukamweke mbele ya baraza, kana kwamba wanataka kupata habari zake kwa usahihi zaidi. Basi wewe usikubali, kwa maana watu zaidi ya 40 wanamwotea. Wamejifunga kwa kiapo wasile wala wasinywe hata watakapomuua. Nao sasa wako tayari wakiitazamia ahadi kwako. Basi yule jemedari akamwacha kijana aende zake, akimwagiza, usimwambie mtu awaye yote ya kwamba umeniarifu haya. Akawaita maakida wawili, akasema, wekeni tayari askari 200 kwenda Kaisaria na askari wapanda farasi 70 na wenye mikuki 200 kwa saa 3 ya usiku. Akawaambia kuweka wanyama tayari wampandishe Paulo na kumchukua salama kwa Feliki liwali. Akaandika barua kwa namna hii: Klaudio Lisia kwa liwali mtukufu Feliki, salamu. Mtu huyu alikamatwa na Wayahudi, wakaa karibu kumuua. Ndipo nikaenda pamoja na kikosi cha askari nikamwokoa, nilipopata habari ya kuwa yeye ni Mrumi. Nami nikitaka kulijua lile neno waliomshtakia, nikamtelemsha nikamweka mbele ya baraza. Nikaona kwamba ameshtakiwa kwa ajili ya maswali ya sheria yao, wala hakushtakiwa neno lolote la kustahili kuuawa wala kufungwa. Hata nilipopewa habari kwamba patakuwa na vitimvi juu ya mtu huyu, mara nikampeleka kwako.
Nikawaagiza na wale waliomshtaki wanene habari zake mbele yako. Wasalamu. Basi wale askari wakamchukua Paulo kama walivyoamriwa, wakampeleka hata Antipatiri usiku. Hata asubuhi wakaacha wale wapanda farasi waende pamoja naye, nao wakarudi zao ngomeni. Na wale walipofika Kaisaria na kumpa liwali ile barua, wakamweka Paulo mbele yake. Naye alipokwisha kuisoma akawauliza, mtu huyu ni wa jimbo gani? Alipoarifiwa ya kuwa ni mtu wa Kilikia, akasema, nitakusikia wewe watakapokuja wale waliokushtaki. Akaamuru alindwe katika nyumba ya uliwali ya Herode. Hili ndilo neno la Bwana.
Bwana asema, nitume nani? Nani, nani atakaye kwenda badala yangu? Nani, nani atakaye kwenda badala yangu? Nitume mimi Bwana, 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 nitume mimi Bwana. Midomo yangu ni chafu sana, uichome kwa kaa la moto, uitakase. Uichome kwa kaa la moto, uitakase. Nitume mimi Bwana, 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 nitume mimi Bwana. Ninaogopa umri mdogo kuhubiri neno lake Bwana huko niendapo, kuhubiri neno lake Bwana huko niendako. Nitume mimi Bwana, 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 nitume mimi Bwana.
Napata ujasiri mwingi kutoka kwake. Nitume mimi Bwana, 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 nitume mimi Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Salimia tu jirani yako ukiinuka na yeye. Ukimwambia tunataka kumsifu Bwana. We want to praise the Lord. Tell your neighbor, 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 give me space. I want to dance for the Lord. Yes, we want to dance to the Lord. We want to praise God. Tunataka kumwimbia na shangwe na vigelegele. Amen. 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 Msalabani dhambi zangu ulichukua, kufika Kalvari Bwana ulizitua. Amen. Amen. Tuanze tu kwa kupiga makofi. Makofi, makofi, makofi ya juu. Yesu nakupenda. Yesu nakupenda. Bwana Yesu nakupenda. Yesu God for this far he has brought you. Just have something to tell God. Kuwa tu na neno la kumwambia kwa sababu ya umbali huu ametuleta. Tunamuinua kwa sababu ya yale maneno magumu ambayo amepita nasi, yale maneno magumu ambayo ametutetea. Just take this moment to thank God. Father, we thank you, we worship you. Indeed, we give you glory. We worship you. We lift you high, Lord.
We give you all the glory. We worship you, Lord. You are worthy to be praised. We give you all the glory. We worship you, Lord.
Let us sing together, we give you the glory.
We give you all the glory. We worship you. We worship you, Lord. You are worthy to be praised. We give you all the glory. We give you all the glory. We worship you. We worship you, Lord. You are worthy to be praised. We give you all the glory. We give you all the glory. We give you glory, Lord, as we honor you. We give you glory, Lord, as we honor you. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. We give you glory, Lord, as we honor you. I give you glory, Lord, as I honor you. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. We give you glory, Lord. We give you glory, Lord. As we honor you, we give you glory. We give you glory, Lord. As we honor you, Wonderful. You are wonderful. You are wonderful.
Hallelujah. Father, we thank you, we give you glory. We honor your name, Lord. Amen.
Mwenyezi Mungu Baba, tunakuja mbele zako wakati huu. Tazama Baba, umeniweka hapa kama chombo chako Baba, ili mradi niweze kuleta neno lako ambalo ni takatifu kwa waja wako. Baba, waja wako wanapoketi na ningali nasimama Baba, naomba kwamba yale yote ambayo naenda kunena yawe ambayo yanatoka kwako. Baba, tufungue roho zetu na ndimi zetu Baba, vile vile tufungue akili zetu za kindani ili tuweze kupokea kutoka kwako, na tunaamini kwamba tutabarikiwa pamoja. Tunaamini haya katika jina la mwanao Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Asante, tuketi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Majina yangu ni Nehemiah Isaiah Ochieng Kabasa. Kristo ni Bwana, na namshukuru kwa umbali huu ambao amenileta mimi pamoja na jamaa yangu na familia yangu kwa ujumla. Na vile vile kwa wakati huu nashukuru Mungu kwa sababu amenilemesha kuhudumu kwa kanisa hili kama mwenyekiti mdogo wa parokia hili. Na basi kwa sababu hiyo nichukue fursa hii kumshukuru dini wetu Mchungaji Olufemi na uongozi wake pamoja na kanisa kwa ujumla kwa kunikabidhi wakati huu na madhabahu haya ili niweze kunena katika mchana wa leo. Mara nyingi mmenizoea kuwa katika upande ule, lakini leo hii niko katika upande huu kwa ajili ya kuleta neno, na natumai kwamba tutabarikiwa sote kwa pamoja. Nilikuwa hapa katika ibada ya kwanza kuhudumu, na vile vile nimetunukiwa tena wadhifa huo wa kunena katika ibada hii ya pili, ibada ya Kiswahili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kumbukumbu la Torati 10 kuanzia mstari wa 12 hadi mstari wa 22, kisha 11 mstari wa kwanza. Na sasa ee Israeli, Yehova Mungu wako anataka nini kutoka kwako ila kumwogopa Yehova Mungu wako, ili kutembea katika njia zake zote na kumpenda yeye na kumtii Yehova Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa nafsi yako yote. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi hii tumesomewa vitabu vitatu. Tumesomewa Zaburi 45, vile vile kitabu hiki cha Kumbukumbu la Torati mstari wa 10 kuanzia aya yake ya 12, na kisha tukasomewa Matendo ya Mitume 23 kuanzia mstari wa 12 hadi 35. Basi neno langu leo hii kwa ajili ya waja wake litatoka katika kitabu hicho cha Kumbukumbu la Torati ambalo tumelisoma hapo mbele, na natumai kwamba sote tuwe makini na tunatumai kwamba tutabarikiwa pamoja. Mada ya mahubiri haya ni kumcha Mwenyezi Mungu, kumtii na kuwapenda wenzio. Jambo ambalo Kristo alituachia kubwa ni kwamba tuweze kupenda majirani zetu, na kabla hapo uweze kumpenda yeye, maana ikiwa utampenda yeye utatii maagizo yake, na vile vile kama unampenda jirani yako utamtendea kadri ya ambavyo Mwenyezi Mungu anatuamuru. Katika kitabu cha Zaburi 110 mstari wa 10 inatuelekeza kwamba kumcha Mwenyezi Mungu ndio msingi na hekima, na wote watii amri zake hujaliwa busara, sifa zake hudumu milele. Bwana Yesu asifiwe. Basi ujumbe huu nimeigawa katika nyanja nne, na nyanja ya kwanza tutasikia kwa kutoka hiyo 12 ambayo nimeisoma hadi 15, Kisha tutasikia kuhusu aya ya 16, hatimaye tutasikia aya ya 17 hadi 22, hatimaye tutasikia haya ama mstari wa 11 aya ya kwanza. Nguzo ya kwanza ni kwamba ama kipengele cha kwanza ni katika aya ya 12 hadi aya ya 15 ambaye nimeipa kichwa kuwa kufahamu kuwa amri ya Mwenyezi Mungu ni njema kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kumfahamu Mwenyezi Mungu na kudumisha uhusiano wake ndio uhalisia wa Ukristo. Kwa hivyo ikiwa Kristo hapo katikati yetu na yeye amchi ama samahani. Asante sana. Ikiwa kuna Mkristo katikati yetu na afuatilii amri za Mwenyezi Mungu, Mungu anatufahamisha kwamba ili uweze kuingia katika ushirikiano naye lazima uwe mtu wa kusikia na kuwa unahudumisha uhalisia wa Kristo. Sisi kama binadamu mara nyingi ama inatustahili na vile vile ni sharti kumfahamu Mwenyezi Mungu kiroho, kiundani, nje na hata milele. Bwana Yesu asifiwe. Kumcha Mwenyezi Mungu ni kuishi kwa mfano jinsi ambavyo anatuambia kutoka katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 5:33 ambaye inasema, endeleeni njia yote aliyowaagiza Bwana Mungu wenu, mpate kuwa hai na kufanikiwa, mfanye siku zenu kuwa nyingi katika nchi mtakayoimiliki. Kwa hivyo ikiwa utamjua Mwenyezi Mungu jinsi ambavyo ametuambia katika mstari huo wa 12, na anakuarifu kwamba uweze kumpenda kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote, kwa fikra na akili zako zote, ili mradi uweze kuona ufalme wa mbinguni. Mungu anatuambia kwamba kuna wakati fulani ambapo Mungu huongoza mipango yetu kadri ambavyo wewe kama binadamu labda haukunatarajia. Lakini kwa sababu ama kwa maana hii Mungu ako na kusudio njema kwa maisha yako, na ndiposa anakuelekeza jinsi ambavyo yeye mwenyewe anataka, bali sio jinsi ambavyo wewe kama binadamu unavyotaka. Mara nyingi tunalalamika kama Wakristo kwamba Mwenyezi Mungu ameyafanya maisha yetu kuwa magumu, Mungu amefanya wenzetu kupata na wengine kukosa. Unajiuliza maswali mengi, kwa nini mimi, kwa nini mimi? Unanung'unika na kulia, lakini Mwenyezi Mungu labda kwa kuepusha na hayo ama kukuweka katika hali hiyo, labda amekuepusha kwa yale ambayo yangekukumba hapo mbeleni. Kwa hivyo Mungu anakuomba kwamba uendelee kumfahamu yeye na ujue kwamba yeye ndiye ambaye ni Mungu mkuu anayeishi. Mara nyingi tatizo letu sisi kama binadamu, kuna wakati fulani sisi tunapeleka kila kitu kwa maombi. Jumapili iliyopita ulisikia mchungaji wetu Dean akisema kwamba kuna mambo mengine ambayo yanahitaji kuhudumiwa, si ndio? Yanahitaji suluhu, sio maombi. Lazima utende ndiposa maombi yaweze kufanya kazi. Kwa hivyo na jambo hili ambalo linatokea ni kwamba mara nyingi unapata kwamba watu wengi ambao wanadhihiri katika uongo na ukweli unapojitokeza huwa inawatawanya katika sehemu nne, na ukweli unabaki kuwa ukweli. Mara nyingi pia Mungu anatuarifu kwamba katika nafsi zetu tuwe wasema ukweli na tusiwe wabinafsi, tuwe watu wa maadili mema, ambapo ikiwa Mungu anataka kukubariki atakupata katika hiyo hali. Anapozuru wengine vile vile wewe nawe atakukumbuka. Ukifanya hivyo, Mungu wako Mwenyezi hata kuacha kamwe. Na vile tunavyojua ni kwamba uhakika ama unahitaji kuwa mkubwa, bali uhakika uhitaji kuwa mkubwa, bali unahitaji kuwa wa kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Sio kila mmoja wako ama kila mwenzako ataweza kukuridhia, bali ni kwamba wewe na matendo yako yatazidi kukufuata, jinsi ambavyo tunasoma katika kitabu cha Mathayo 28 mstari wa 20, ambayo inasema kwamba wafundisheni kushika maagizo yote niliyowapeeni, nami pamoja na nyinyi siku zote, naam mpaka mwisho wa nyakati. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ujumla, aya hii ambayo tumeisoma, aya ya 12 hadi aya ya 15 katika kitabu cha Kumbukumbu, inatudhihirishia wakati huu Musa alipokuwa akiwa na wana wa Israeli. Wakati huu ndipo walikuwa wanapanga kuondoka katika nchi ya utumwa kule Misri, na walikuwa na mioyo migumu, wakawa kwamba ni wakaidi na walikuwa wanaenda kinyume na matakwa ya Mwenyezi Mungu. Mungu alikasirika na wao, lakini alituma msaidizi na akatuma. Wakati huo ndipo aliweka sheria zake na amri zake 10 ili wale ambao wanaofuata waweze kurithi ufalme wa mbinguni. Licha ya hayo, hata katika maisha ya kisasa hapa kanisani tuna wale ambao wako na mioyo migumu na ni wakaidi wa neno la Mwenyezi Mungu. Hata kama wanakuja kanisani Jumapili, wanakuja tu kwa sababu wao huenda si Waislamu ambao waliabudu siku ya Alhamisi ama siku ya Ijumaa. Kwa hivyo hata wale wakaidi wametambulika katika Biblia. Ukisoma aya ya 16 ambayo inasema kwamba nyinyi mtahiri, nanyi mtahiri govi la mioyo yenu, wala msifanye shingo zenu kuwa ngumu tena. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatuambia kwamba tusifanye shingo zetu kuwa ngumu. Anapokutuma mahali, anataka kwamba ufanye jinsi ambavyo anakuelekeza, maana Kristo Bwana ndiye Mungu wa kweli. Katika muktadha huu azungumzii tohara ya kimwili, bali anazungumzia tohara ya kiroho. Anatuambia kwamba tusafishe nyoyo zetu ili tuweze kupokea Kristo Bwana Yesu ambaye vile vile ni Mwokozi wa maisha yetu. Hivi vile vile imerudiwa katika Agano Jipya pale ambapo Paulo katika kitabu cha Wakolosai 2 mstari wa 11 alikuwa akinena akisema kwamba katika yeye mmetahiriwa kwa tohara isiyofanyika kwa mikono, kwa kuuvua mwili wa nyama kwa tohara ya Kristo. Kwa ufupi, anamaanisha kwamba nyoyo zetu ziwe safi, tusafishe nia zetu na nyoyo zetu ili tuweze kumpokea Kristo ambaye ndiye mrithi wa jengo ama mrithi wa Mwenyezi Mungu, na vile vile tutakuwa tukifuatilia na kudumisha amri na kutii vile vile maagizo ambayo Mwenyezi Mungu anazidi kutupatia. Na tunapofanya hivyo kwa mara kwa mara tu katika hali ya kukirimiwa na hali ya kumrudia Kristo, naye atakuwa wa mwepesi wa kutusamehe na vile vile atakuwa akiturejesha katika kuwa moja wa kondoo zake. Vile vile tukiwa katika hiyo aya ya 16 tunaambiwa kwamba tushukuru kwa kila neno ambalo linatokea na jambo ambalo litaweza kukua ama kinaweza kwenda kinyume na matarajio yako, jinsi ambavyo nilivyosema, ni kwamba ukifanya moyo wako kuwa mgumu, Kristo naye hata kuchagua kama kuwa moja wa wana wake. Kwa hivyo tuzidi kujifunza, tukiketi na kutafakari kwamba sio kila jambo ambalo linahitajika kuwagawanyisha, bali kuna yale mambo ambayo Kristo ameweka ndani yetu ambayo yanatudhihirisha kama Wakristo halisia.
Kwa mwenzako vile vile unaambiwa kwamba uzidi kutenda kulingana na mahitaji ya moyo wako, na kwa licha hayo yote bado utabaki tu ukejeliwa, kwa sababu kuna wengine ambao unaweza kuwa unafanya jambo kulingana na wewe unaliona ni jambo jema, lakini licha hayo yote lazima utapata wapingamizi, lazima utapata wale ambao wanakukejeli kwamba yale mambo ambayo unafanya sio ya kweli. Nikiwa anatoa mfano hai ni kwamba wakati huu tunapojenga cathedral yetu tunapata kuona kwamba kuna watu, baadhi ya watu ambao wanakashifu na kususha watu wengine mioyo, lakini licha hayo yote Mungu ametuambia kwamba tusifanye mioyo yetu kuwa migumu, turahisishe mioyo zetu na yeye mwenyewe ataweza kutukirimia na kuweza kutusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi tuko na hata hapa kanisani kuna wale watu ambao wako na vyeo na nyadhifa mbalimbali, lakini vile vile nyadhifa hizi na mamlaka haya huyeyuka. Leo utakuwa kiongozi fulani, kesho utakuwa Mkristo wa kawaida, na kesho kutwa ukiwa Mkristo wa kawaida, mtondogoo utakuwa ndio mchungaji ama mkuu wa parokia. So kwa hivyo kila wakati ama hizi nyadhifa ambavyo tunazishikilia, mara nyingi Mungu anatuambia kwamba ni nyadhifa tu za muda na huwa zinayeyuka. Kwa hivyo tudumishe Ukristo wetu, tujue Mwenyezi Mungu na vile vile tuzidi kumtii. Na katika nguzo nne za mafanikio ya binadamu tuko na nguzo nne. Nguzo ya kwanza ni kufahamu kile ambacho unachotenda. Lazima ufahamu kile ambacho unachotenda ukiwa Mkristo, ukiwa umeketi pale. Najua wewe pia ndio uamue kukuja kanisani Jumapili ya leo ama asubuhi ya leo. Ninatumai na nina uhakika kwamba wewe unafahamu kile ambacho imekuleta hapa. Na tukiangalia katika kitabu cha Yakobo 3 mstari wa 13 ambayo inasema, ni nani aliye na hekima na ufahamu kwenu, na aonyeshe kazi zake kwa mwenendo wake nzuri katika upole wa hekima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sisi sote kama Wakristo tunaamrishwa, hizi zote ni amri ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha katika kitabu hiki cha ambacho tumekisoma cha Kumbukumbu la Torati. Na nguzo la pili ni kwamba vile vile ikiwa ushafahamu kile ambacho unachotenda, lazima uamini kile ambacho unatenda. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa unaamini kile ambacho unatenda, Mwenyezi Mungu atakubariki na atakuonyesha na atakufunulia njia. Yale yote ambayo yamesitirika mahali ataweza kuyafunua na kuyaweka wazi ama kuyaweka paruanja, ili mradi maadui zako na maasidi wataweza kuona na kusifu Bwana na kuita jina la Bwana, na watakusaidia kumsifu huyo Bwana, maana watasema kwamba hakika huyo Bwana ambaye unamwabudu ni Bwana wa kweli. Ukisoma katika kitabu cha Marko 9:23 ambayo inasema, Yesu akasema, kama unaweza, kila kitu kinawezekana kwa mtu mwenye imani. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa uko na imani, Kristo atakuwezesha na yale yote ambayo unayatenda na kuyaamini, Mungu ataweza kuyafanikisha. Sisi wakati huu tunaamini kwamba tunajenga cathedral yetu mpya, na hiyo ndio imani ambayo tuko nayo kwamba ifikapo Disemba mwaka 2026 tutaweza kuhama hapa na kuenda katika cathedral yetu mpya ambaye Mungu ametuonyesha jinsi ambavyo alionyesha Waisraeli mji wa Canaan, na baadhi yao waliingia pale. Kwa hivyo sisi sote tuwe na imani kwamba tutaweza kuingia pale. Bwana Yesu asifiwe. Katika kipengele cha tatu tunaambiwa kwamba baada ya kupenda na kuamini lazima vile vile upende unachotenda. Bwana Yesu asifiwe. Chochote ambacho unatenda uweze kuipenda na kuishabikia. Asubuhi nilitoa mfano kwamba Tukiwa hapa na waimbaji wetu wa sifa na ibada, vile vile tuko na kiongozi ambaye anapeperusha mahubiri haya moja kwa moja, kijana Wilson. Hawa ni watu ambao wanapenda mambo ambayo wanayatenda kwa sababu wameonyesha na kudhihirisha wazi wazi bila kuficha. Na tukiwa tunafanya hivyo, Mwenyezi Mungu ataweza kutuacha, ataweza kutubariki. Na ikiwa utasoma kitabu cha Wagalatia 5:22 hadi 23, ambaye inasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Bwana Yesu asifiwe. Hii yote inadhihirika kuwa wakati unapenda chochote ambacho unafanya, Mungu pia atakuzidisha, atakuonyesha yale ambayo yamefichika na utaweza kuenenda katika njia za Kristo. Mwisho katika nguzo hiyo ama nguzo hilo la nne ni kwamba usipuuze chochote unachotenda. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wana hulka ya kupuuza mambo ambayo wanayotenda ama jambo ambalo wameanzisha, mara nyingi huwa wanayapuuza, na pale tu ambapo unapuuza, pale ndipo ambapo Mwenyezi Mungu yupo, ako pale pembeni, anangoja tu kwamba umuite na aweze kukufanikisha. Tulisikia wimbo ambaye inasema kwamba anazuru, anapozuru wengine amkumbuke. Kwa hivyo Mungu anapozuru wengine umuombe kwamba aweze kukukumbuka pia, ili mradi uweze kuenenda pamoja naye katika safari hii ya Kristo. Penda kile ambacho unatenda na usife moyo. Ukisoma kitabu cha Mika 6 mstari wa 8 ambacho inasema, mwanadamu yeye amekuonyesha yaliyo mema, na Bwana anataka nini kwako ila kutenda haki na kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa utampenda Mwenyezi Mungu na kutenda penda yale ambayo unayatenda, Mwenyezi Mungu ataenenda pamoja na wewe na kwa unyenyekevu ataweza kukufanikisha yale yote ambayo unayoyatenda. Asubuhi vile vile nilitoa mfano kwamba maisha yetu ni kama kamera. Kamera hii ambayo mnaiona hapa ni kamera ambayo inalenga. Ninaamini na ninatumai kwamba hata mimi ninaponena wakati huu inanilenga moja kwa moja, na hivyo hivyo ndivyo maisha yetu yapo. Kwa hivyo wewe vile vile kama mwanadamu unaamrishwa na Mwenyezi Mungu kwamba uweze kulenga yale tu yaliyo bora na yaliyo ya maana tu ndiyo utakayoweza kuchukua. Mara nyingi ukienda katika pale sehemu ya kupiga picha, mpiga picha ataweza kukupiga picha zaidi ya 20, lakini kati ya hizo ataweza kukupatia tu nakala moja, kwa sababu hata akikupatia hizo 20 bado ni wewe, na utakuwa katika sehemu mbalimbali ama utakuwa katika style mbalimbali, lakini moja tu ndio itakuwa ya kupendeza, na hiyo ndiyo utasema kwamba hii imeweza. Kwa hivyo unaarifiwa ama unaamrishwa kwamba ikiwa utaona maisha yako yanaenda mrama jinsi ambavyo hukutarajia, chukua tena awamu nyingine ya kuchukua picha ya pili ili uweze kufanikisha, uweze kuweka darubini sawasawa hadi kieleweke. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunaporejea katika kitabu chetu cha Kumbukumbu la Torati ambapo tumesoma kuanzia mstari hapo wa 12 tumeenda hadi mstari wa 15, na hapo hapo pia tumepata kwamba mstari wa 16 inatuarifu kuwa ama inatuonya kwamba tusiwe wakaidi na tuweze kumsikiza na kumpenda Mwenyezi Mungu. Basi kipengele cha tatu nilikuambia kwamba nina vipengele vinne. Kwa hivyo nina tamati tu, ninakaribia kumaliza kama kufikia tamati ya mafunzo haya, maana ndiyo jambo ambalo Mwenyezi Mungu anatuarifu kwamba tuweze kumtii Na vile vile tuweze kufanya jambo ambayo anatuamuru tufanye, na vile vile anatuambia kwamba tuweze kupenda wenzetu. Basi kipengee ama nguzo, kipengele cha tatu nimeipa mada kwamba jifunze kuonyesha upendo wa Mungu kwa Mungu na pia vile vile kwa wenzako. Tumeona kwamba amri ambayo Mwenyezi Mungu alitupatia na hata Kristo alisisitiza ni kwamba umpende Mwenyezi Mungu. Unapompenda Mwenyezi Mungu utatenda yale yote ambayo ametuamuru tufanye, na hautaenda kinyume cha matakwa yake, ikiwemo kushika na kufuata amri zake jinsi ambavyo Biblia imenukuu. Na ikiwa utampenda Mwenyezi Mungu, vile vile utaweza kumpenda jirani yako na vile vile utampenda wenzako. Basi kuanzia mstari wa ama aya ya 17 hadi aya ya 22 ambapo inasema, kwa maana Yehova Mungu wenu ni Mungu wa miungu na Baba wa mabwana, Mungu mkuu mwenye nguvu na mwenye kuogopesha, asiyemtendea yeyote kwa upendo wala kukubali rushwa, naye anayetekeleza haki kwa ajili ya mvulana asiye na baba na mjane, na kumpenda mkaaji mgeni, ili kumpa mkate na nguo ya kujitanda. Ninyi pia lazima mumpende mkaaji mgeni, kwa maana mlikuwa wakaaji wageni katika nchi ya Misri. Mstari wa 20 unasema, unapaswa kumwogopa Yehova Mungu wako, unapaswa kumtii yeye, naye unapaswa kushikamana naye kwa njia yake, unapaswa kutoa ahadi zenu kiapo. Yeye ndiye anayepaswa kumsifu, yeye ni Mungu wako ambaye amekutendea wewe mambo haya makuu, na yeye kuogopesha, ambapo macho yake yameona. 22, mababu zako walishuka kuingia Misri wakiwa na nafasi 70, na sasa Yehova Mungu wako amekufanya kama nyota kwa wingi. Bwana Yesu asifiwe. Waliingia wakiwa 70, lakini kwa wakati huu ni wengi ajabu, ambapo huwezi ukahesabu. Kwa hivyo yeye ni tunaambiwa katika aya hiyo ambayo tumesoma kwamba yeye ni Mungu, yeye ni Mwenyezi Mungu wa miungu na pia ni Bwana wa mabwana. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi Mungu hujali sana maisha ya mayatima, wajane na wageni ambao wako miongoni mwetu, jinsi ambavyo tumesoma katika hiyo haya, wale wageni ambao wako katika ama wako miongoni mwetu, Mungu anatuarifu kwamba anawapenda kwa sababu sisi pia, kwa sababu sisi tunalinganishwa na Waisraeli tulipokuwa kule Misri, vile vile tuliweza kupokelewa kama wageni kabla Mungu atupatie makao mapya pale Kanani ambapo wana wa Israeli walienda. Na ni amri ya Mwenyezi Mungu kwa kila binadamu kumpenda mwenzio bila kupakua yeyote. Na vile vile kudhamini umuhimu wa binadamu ni vyema kuliko kujigamba na mistari mazito mazito. Mara nyingi umeona katika mitandao mtu anaweka mistari mizito mizito ya kujipendekeza na hawatendi kulingana na yale ambayo wao wenyewe wameweka katika mitandao. Hiyo ni mfano kwamba sisi tunakunywa divai na kuhubiri maji, na Mungu ametuonya katika kitabu chake kwamba tusiwe namna hiyo, bali tutekeleze yale ambayo yanatuhusu kama binadamu katika maisha yetu ya kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Wakristo inafaa kufahamu ya kwamba ukiwa katika majira mema, makosa yako, hebu nisikize kwa makini. Unapokuwa katika majira mema, makosa yako yanachukuliwa kuwa mzaha, ilhali ukiwa katika majira mabaya, hata mzaha wako unachukuliwa kuwa makosa. Umeelewa hiyo?
Nirudie, ukiwa katika majira mema, makosa yako yanachukuliwa kuwa mzaha, ilhali ukiwa katika majira mabaya, hata mzaha wako unachukuliwa kuwa. Yeremia 7:23 inasema kwamba lakini niliwaamuru neno hili nikisema, sikizeni sauti yangu, nami nitakuwa Mungu wenu, nanyi mtakuwa watu wangu, mkaende katika njia ile yote nitakayoamuru, mpate kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi kuna ugomvi ambayo inatokea baina ya binadamu wawili wanapogombana, na hayawezi kuwepo katika wasiostahili ama wasioelewana, ama unaambiwa kwamba unapoona jambo ambalo linatokea wewe mwenyewe unastahili kuwa kimya, kwa sababu sio kila jambo ambalo linahitaji wewe kulizungumzia ama kutoa kauli yako. Mara nyingi ukiwa una kimya, hilo tu litakuwa ni dosi kamili ya wewe kuwa kwamba umeepukana na mambo ambayo yameweza kutokea, kwa sababu binadamu ni binadamu na binadamu ni binadamu wa aina nyingi na wana rangi nyingi. Akikuja mweusi, tafadhali usimfanye kuwa mweupe. Bwana Yesu asifiwe. Mwache akuwe mweusi kwa sababu hilo ndio rangi yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Vile vile katika aya hiyo ya 17 hadi mstari wa 22 inatuambia kwamba kama Mkristo inatuambia kwamba lazima tukwepe mambo ambayo yanaumiza roho. Mara nyingi kuna mambo ambayo yanakuja kama binadamu yanakuumiza roho na unasahau kuwa wewe ni Mkristo. Mambo ambayo yanachoma moyo na kuyavunjavunja mabawa zako ambazo zinaweza kufanya kwamba usifanye chochote ambacho inastahili kufanya. Nilipokuwa hapa asubuhi vile vile nilitoa mfano kwamba wakati huu ambapo tunajenga cathedral yetu, kuna watu ambao watakwambia kwamba na sasa wewe hiyo pesa unatoa, hiyo pesa ungenunulia mkate watoto wakule, kwa nini unatoa pesa kila wiki kila siku ili unajenga nyumba ambayo hata wewe utakaa ndani? Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anatuambia kwamba tuepukane na hao na tuweze kuyalenga mambo ambayo yanastahili sisi kuwa Wakristo. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi binadamu anaweza kusahau yale mambo ambayo wewe kama mwenzake umemtendea, na vile vile huyu binadamu anaweza kusahau mambo ambayo wewe mwenyewe umeweza kuyasema, lakini huyu binadamu hatasahau jinsi ambavyo umemfanya kuhisi. Bwana Yesu asifiwe. Imewaingia hiyo? Nirudie. Binadamu mara nyingi atasahau yale ambayo umefanya ama yale ambayo umetenda ama yale ambayo umesema, lakini kamwe hawatasahau jinsi ambavyo uliwafanya kuhisi. Kuhisi ni feelings. So kwa sababu ni ibada ya Kiswahili, nitasalia tu kuwa Mswahili kadri ambavyo Mungu anavyoniongoza. Maana ibada ya Kiingereza vile vile walipokea yao, na pale kwa Kiingereza ilikuwa ni feelings, hapa ni hisia. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma katika kitabu cha Zaburi 9:9 inatuambia kwamba Mwenyezi Mungu ni ngome ya watu wanaoonewa. Yeye ni ngome nyakati za taabu. Bwana Yesu asifiwe. So ukiwa na taabu wakati wewe ni mnyonge, kimbilia Mwenyezi Mungu jinsi ambavyo kitabu cha Zaburi inatuamrisha, na yeye Mwenyezi Mungu ataweza kutupatia hilo jambo. Aya 4 na ya mwisho ni kwamba tunastahili kumpenda Bwana, kumtii, kutii matakwa yake. Aya ya 11 mstari wa kwanza ambayo inasema kwamba kwa hivyo mpendeni Bwana Mungu wenu na kuyashika siku zote mausia yake na amri zake na hukumu zake na maagizo yake. Bwana Yesu asifiwe. Ya kutii amri ya Bwana Ni kutunza na kulitilia maanani sheria zake ili iweze ziwe za uhai, na vile vile kutii amri yake inanawiri katika upendo. Katika kitabu cha Yohana 14 mstari wa 15, mkinipenda mtazishika amri zangu. Kwa hivyo Mungu aliamuru, akiamua kukubariki atasababisha hali kukusanyika kwa faida yako. Bwana Yesu asifiwe. Ambia jirani yako kwamba Mungu akiamua kukubariki atasababisha hali kusanyika kwa faida yako, bali tukikujali kile ambacho ama pasi na kujali kile ambacho wenzao ama wenzio wanakusema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu anapokubariki hakuna atakayezuia baraka za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo inatuhakiki kwamba hakuna kitu chochote kilichokusudiwa kukufikia wewe ambacho hakiwezi kufika, na kabla haijafika labda imezuiliwa tu mahali ili inangoja muda wake Mungu aweze kukufanikisha. Kwa sababu wakati huu sasa ama wakati fulani milango hujifunga ili kupisha mema, na wakati mwingine milango ikijifunga mara nyingi huwa unaepuka mabaya, mambo ambayo yangekukumba na mambo ambayo labda huenda ungeyaepuka, kwa sababu Kristo Bwana anaweza kukufanikisha. Kwa hivyo tunapomalizia tunajifiwa kwamba tusife moyo, na badala ya hayo ama mambo ambayo yanatokea, tuwe na imani katika kila jambo ambalo Kristo anatufundisha, na tuzidi kusonga mbele kwa imani na ujasiri, maana tunajua kwamba mbele iko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Ya tusonge tu mbele, Mungu ataweza kutufanikisha na hayo yote. Na kwa sababu tunaposoma hiyo kitabu tunaambiwa kwamba ilianza na, tunaposoma kitabu hicho cha Kumbukumbu la Torati, ilianza kwamba tuweze kumtii Mwenyezi Mungu na kumpenda, na mwishowe inamalizia kwamba ilianza kwa kwamba tumjue Mwenyezi Mungu na inamalizikia kwamba tuweze kutii amri zake Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo Wakristo, jambo ni moja ambalo linatupasa kufanya kama Wakristo ni kumpenda Mwenyezi Mungu, kumfahamu yeye, kumtii na kupenda jirani zetu. Najua kwamba unapopenda mtu hautamfanyia mabaya, bali utaweza kumtendea yale yote ambayo Kristo ameweka mioyoni mwako ili uweze kumtii. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo tu, just unapenda tu Mwenyezi Mungu na kumtii, na yote utazidiwa. Bwana Yesu asifiwe. Tuweze kusimama. Mwenyezi Mungu Baba, tunakuja mbele zako kwa mara nyingine. Tazama, umeleta neno ambalo limetoka kwako, ambalo linatuamuru kwamba tuweze kukujua wewe, tuweze kukufahamu wewe, tuweze kukutii wewe, kuweza kufuata amri zako, na zaidi ya yote Baba, tuweze kupenda wenzetu na majirani zetu, maana wewe mwenyewe ndiyo Mungu wa wajane, Mungu wa mayatima na Mungu pia ya wageni. Tunakuomba kwamba tunapoanza siku hii ya leo na kuanza juma hili Baba, tunaomba kwamba uwepo wako ukae pamoja na sisi, uenende pamoja na sisi na kuyafanya yale yote ambayo umetuamrisha tufanye katika kitabu chako takatifu. Baba, tunaomba haya machache tukiamini katika jina la mwanao Yesu Kristo, amina. Bwana Yesu asifiwe na mbarikiwe.
Wasimama pamoja na Wakristo wa karne zote duniani kote, kuikiri imani yetu kwa maneno ya imani ya mitume sote. Namwamini Mungu Baba mwenye enzi, Muumba wa mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake wa pekee Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria, akateswa wakati wa utawala wa Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa na akazikwa, akashuka kwa wafu, siku ya tatu akafufuka kutoka kaburini, akapaa kwenda mbinguni, na sasa ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba mwenye enzi. Kutoka huko atarudi tena kuhukumu watu walio hai na waliokufa. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu ulimwenguni kote, ushirika wa watakatifu, msamaha wa dhambi, ufufuo wa mwili na uzima wa milele. Amen. Bwana awe nanyi. Ombeni nanyi mtapewa. Tafuteni nanyi mtapata. Bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa ujasiri tuombe kama alivyotufundisha Mwokozi wetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku, utusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie katika jaribu, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu, sasa na hata milele. Amen. Ee Bwana, utuonyeshe rehema zako.
Utupe wokovu wako,
Ee Bwana, umuongoze rais wetu,
mpe hekima na haki yako,
wahudumu wako wakutumikie kwa uaminifu
na wateule wako kwa furaha.
katika bonde la giza kuu,
Gongo lako na fimbo yako vyatulinda.
kama miti iliyo kando kando ya miti.
Tupe tunda la Roho wako Mtakatifu,
Tutume kama chumvi ya dunia,
na kama nuru ya ulimwengu,
utukufu wako uijaze dunia.
kama maji yanavyojaza bahari.
Katika vijikaratasi vyetu tujumuike sote kwa ombi la siku pamoja. Baba mwenye neema nyingi, ulikuwa mkarimu.
Ili nguvu zako na huruma zake zifike hata miisho ya dunia, zikileta ukamilifu kwa mataifa na watu wote. Tujalie kwamba tuweze kuwakaribisha na kuwapokea wateule wako, na katika jina lako kuwahudumia walio na njaa na kiu, na tunapotafuta ulimwengu uponyaji wako katika maisha yetu, tusikie sauti yako ikisema, imani yako imekuponya. Kwa Yesu Kristo aliye tabibu wetu mkuu. Amina.
Trust and obey. For there's no other way to be happy in Jesus but to trust and obey. Trust and obey, for there's no other way to be happy in Jesus but to trust and obey.
Kuombea amani. Mungu mwenye enzi uishie milele, Baba wa mfalme wa amani, katika utumilifu na kujirudia tumeokolewa, katika ukimya na tumaini tumepata nguvu. Utupe baraka za kutoka kwa marudiano na amani na furaha ya kutafuta haki. Tuondolee dhiki mioyoni Tuondolee mioyoni mwetu dhiki na taabu, uifanye maisha yetu ishuhudie uzuri wa amani. Twaomba kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu.
Sala ya kuomba neema. Ee Bwana, Baba yetu wa mbinguni, Mungu mwenye enzi uishiye milele, uliyetujalia tuione siku hii salama, utulinde leo kwa uwezo wako mkuu, tusianguke katika dhambi, wala tusiingie katika hatari yoyote, lakini matendo yetu yote yaongozwe na wewe. Tuyatende siku zote yaliyo ya haki mbele yako. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Trust and obey, for there's no other way to be happy in Jesus but to trust and obey. Sala ya kuombea taifa letu. Mungu mwenye enzi, uyatawalaye mataifa yote na kuyaamrisha kama utakavyo, tunakuomba umbariki rais wetu William Ruto na viongozi wote wa taifa letu, ili siku zote watumie mamlaka uliyowakabidhi kwa ajili ya kuleta amani duniani na kwa faida, heshima na ustawi wa taifa letu na kwa wema wa kanisa lako katika takatifu. Twaomba haya kwa Kristo Bwana wetu.
Amen. Sala ya kuombea kanisa na wahudumu. Mungu mwenye enzi, uishie milele, ambaye kwako pekee nguvu zote zatoka, wape roho ya neema na uzima maaskofu wetu na makasisi na mashemasi na watu wote waliokabidhiwa. Wamiminie baraka yako kama umande, ili wakupende kwa kweli. Utujalie hayo, e Bwana, kwa ajili ya heshima na mwombezi na mpatanishi wetu Yesu Kristo. Amen.
Wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu, wa kupewa sifa na utukufu ni wewe Mungu, wa kuabudiwa, wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Tutakimya tukiombea mahitaji yetu. Kimya chako hakizuiliki, uwepo wako ni furaha isiyo kifani. Watu wanapotafakari, twainua mbele zako na kuomba wapokee, uwape uzima wakati wa ugonjwa, uhai wakati wa mauti, nguvu wakati wa unyonge, mwanga wakati wa giza. Na kwa miujiza yako utajitwika upungufu wao na unawashirikisha amani yako milele. Amen. Sisi wote sala ya Kristo somo mtakatifu. Mungu mwenye enzi, uliyetupa neema wakati huu, tushirikiane kuleta maombi yetu kwa moyo mmoja. Umeahidi ya kwamba watu wawili au watatu wakusanyikapo katika jina lako, utawapa mahitaji yao. Yatimize sasa, ee Bwana, maombi ya watumishi wako
Utujalie
na uzima wa milele katika zama zijazo.
Kwa Kristo Bwana wetu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao tunatoa tithe zetu, mtakuja tuwaombee. Praise team mkikuja mbele,